Tuko na championi Pius Mpenda, mwanangu familia kabisa since day one. Pius shwari?
Shwari kabisa.
Kama kawa?
Kama kawa.
Tukiwa tumeachana Kinesa tujaonana mzee wangu.
Hatujaonana kwa sababu mambo mengi ya simu. Yeah.
Kwanza pole.
Asante, nashukuru Mwenyezi Mungu, safi kabisa. Yeah.
Umepoteza fight.
Nimepotezewa fight. Kuna kupoteza na kupotezewa fight. Mimi nimepotezewa fight.
Maana gani? Uliumia?
Unajua mchezo wa ngumi ni mchezo wa kupigana. Kwanza tunapoweka kwenye neno mchezo ni kupunguza tu ukali wa maneno. Ile ile ni vita ya mapigano. Kama ni vita ya mapigano, kwenye eneo lolote linalohusika kupigana, inatakiwa damu ionekane. Kwanza inatakiwa hata uongozi ujaji mabondia wakitoka bila hata kuumizana. Lazima wewe nyinyi mmekwenda kupigana au mmekwenda kucheza. Umeona? Ndio maana ukiangalia, ukifuata kabisa sheria za boxing, bondia akiingia ulingoni akiwa anakimbia kimbia tu apigi wala nini, anakimbia kimbia tu. Kwa nini refa waga anasimamisha anaambia pigana? Hivyo umeshawahi kujiuliza ni kwa nini?
Si mmekuja kupigana?
Mmekuja kupigana. Sasa kwa nini bondia eti utoke damu refa, utoke damu puani refa amalize pambano eti kwamba pambano limemalizika? Umepigwa katika Hapana.
Damu zilikuwa zinakutoka nyingi.
Sio damu zilikuwa zinatoka nyingi, pale ni sehemu ya mapigano. Ningekuwa nimepasuka sawa. Damu inatoka puani. Hapa yoyote hapa, hapa yoyote hapa. Aanze kupigwa ngumi ya pua hapa anatoka damu yoyote. Hakuna asiyejua kama pua inatoa damu. Kuna mtu asiyejua kama pua inatoa damu? Sasa umepigwa ngumi, kwa nini isitoe damu? Eh? Lazima itoe damu. Okay, wewe unasema unatetea, oh, hatuwezi tukajua damu inatoka sehemu gani kichwani. Je, yule aliyekuwa anapigwa ngumi analewa, anaanguka chini, anapigwa ngumi ya kichwa. Unajua kichwa, ubongo umevurugika kiasi gani? Kwa nini wewe usizungumzie yule, usiende kumlinda yule, unakuja kunilinda mimi kisa umeona damu? Kuanzia raundi ya kwanza bondia ananyanyaswa, bondia anapigwa vibaya. Kuna wakati mimi mpaka nilikuwa namuonea huruma ukweli. Nilikuwa nikimpiga nikiona ameshuka, kikawaida naweza hata ukamuongeza za kutosha za haraka haraka, lakini unasema hapana, huu ni mchezo, naamua kurelax. Kumbe refari ana sababu zake. Sasa kuna vitu kama hivyo, ndio maana nakwambia nimepotezewa mchezo, sijapoteza mchezo. Kwa sababu mimi ukianzia raundi ya kwanza mpaka ile pambano lilipoishia, mimi nilikuwa naongoza. Kwa hiyo nimepotezaje? Sijapoteza.
Lakini umejifunza kitu kwenye ile fight.
Nilichojifunza sana cha kujifunza unadhani ni kipi pale?
Umecheza na bondia mzuri, amechukua ujiko kwako.
Sasa hicho sio cha kujifunza. Yaani labda cha kujifunza ni kwamba
Na anatamba Maigwisa kwamba nimempiga Pius.
mwambie post video. Umeshaona amepost video? Unaanzaje kupost video? Ndio maana nakwambiaje, ukija asema ajipigae mwenyewe ali. Unajua? Yaani ile pale mfano ni sawa kwa matokeo ya majaji ni kama nimejipiga mimi mwenyewe.
Lakini dunia na nchi inajua Pius Mpenda amepoteza na Maigwisa ni bondia namba 1 Tanzania.
Yes, of course. Of course kwa box lake ukifungua tu ukiangalia we haupo, ukiona utakuta Pius Mpenda kapigwa kwa TKO. Haya, kafungue video ile Pius Mpenda kapigwa kwa TKO, ndio utaanza kujiuliza huyu kapigwaje? Kwa nini kapigwa kwa TKO? Unakuja unasema kigezo eti alikuwa anatoka na damu puani, unaongezea na neno alikuwa anatoka na damu nyingi puani. Sawa, damu inatoka puani. Yule ni pale tumekwenda kufanyaje? Tumekwenda kulala? Si tumekwenda kupigana? Sheria ya mapigano, ngumi, damu itoke, damu imwagike, ngumi, jasho na damu. Ndio sheria ya boxing. Angalia video nyingi za Ulaya, mabondia wanapigana, wanapasuana kabisa, lakini ngumi zinaendelea. Ule ndio mchezo wa kwetu sisi. Usilete huruma kwenye kazi yetu. Wewe kwenye kazi yangu wewe unaleta huruma, wewe nani? Kwa nini ulete huruma kwenye kazi yangu? Mimi nipo kazini, wewe unanileteaje huruma? Ni vitu vinakuwa vya kushangaza kwa sababu mimi nimeshindwa kuelewa namna ya refari kuamua kumaliza pambano. Lakini nakuja kutathmini, kumbe ni naweza nikasema rushwa ndio iliyo take place. Rushwa ndio iliyo take place. Refari kachukua pesa kwa mpinzani, kwa timu pinzani. Afu ili kwa kisa alivyoona, unajua ndio ni tuhuma kweli kweli.
Hiyo tuhuma hiyo. Natakiwa kuthibitisha kama rushwa ni chombo TAKUKURU. Wewe ni TAKUKURU mpaka unathibitisha kama mtu kachukua
Yes. Kwani sheria ya rushwa nini? Rushwa ni nini?
pesa inayotolewa kinyume na haki.
Pesa inao?
Tolewa ama kitu kinachotolewa kinyume na haki.
Ya refari kapokea pesa. Hiyo ni tafasiri ya rushwa. Hiyo ni definition ya rushwa. What is corrupt? Sawa.
Kitu ama pesa inayotolewa kinyume na haki.
Kinyume, haya nakupa sheria ya professional boxing.
Na haki.
Refari haruhusiwi kuingia na kitu cha binafsi ulingoni.
Iwe pesa, iwe simu, sawa? Hata saa yake binafsi. Okay, refari anapokea pesa ulingoni, ile ni nini? Naomba uniambie wewe.
Imetoka kwa nani?
Ulimuona lakini
Imetoka kwa mpinzani, kwa timu mpinzani. Hiyo ni nini?
yaani uliona walifanya hivyo mbele yako?
Zipo video. Zipo video.
Pengine ulikata rufaa ulivyoona mambo yanaendelea.
Mimi nimeshapeleka malalamiko, nimeshaandika barua TPBRC, nimeshaandika barua BMT, nimeshaandika barua PST, lakini sisikilizwi.
Unadhani rufaa yako itafanikiwa? Tuliona kwa Ibrahim Mgenda alishindwa.
Haifa. Of course haiwezi ikafanikiwa kwa sababu wao wanaongea lugha moja. Nikisema wanaongea lugha moja nadhani mnanielewa. Wao wanaongea lugha moja. Refari ni mtoto wa TPBRC. TPB nani PST ni mjukuu wa TPBRC. Si unanielewa? Sasa wewe utamhukumu mtoto wako? Haya,
Sheria inabidi ifuate mkono.
mtoto wako kamtoboa jicho mtoto wa jirani. Na wewe utakubali mtoto, mimi nakuja sasa, mtoto wako kamtoboa mtoto wangu jicho na mimi nataka nimtoboe mtoto wako jicho, wewe utakubali?
Sheria iko hivyo.
Sheria haiko hivyo. Sasa sheria upande wangu mimi imepindishwa. Kwa nini sheria upande wangu ipindishwe? Ukiwa kama sheria, kama wewe kiongozi wa kusimamia mamlaka, kwa nini umeona kosa hili hapa? Kwa nini usilifanyie kazi? Kwa nini unizungushe zungushe?
Kwa hiyo Pius hapo hapo. Uko tayari kwa rematch na Maiguisa?
Achana kwanza na rematch. Kwa nini unichafulie rekodi hapa?
Hapo zishaisha.
Kama umeweza kunihukumu hapa, utashindwa kunihukumu tena kwa kingine?
Kwa hiyo Pius, wewe hutaki rematch, unachokitaka ni haki itendeke kwanza.
Sio limechi tu, sio limechi tu, hata mechi nyingine tu za umu. Sio limechi tu.
Lakini kutokana na hii skendo ambayo unaizungumza wewe, wakijaga pia wenyewe wanalalamikaga kwamba kuna namna fulani kama hivi mabondia mnabebwa mkiwa nyumbani.
Yes. Yeah. Ndio.
Kwa hivyo ni kama mnalipiziwa pia na nyinyi mkienda ugenini.
Sasa ile sio ugenini, hiyo tunaizungumzia kwanza ni mechi hapa nitakayojua.
Ni mechi tunayozungumzia sasa hivi.
Yeah. Ukizungumzia hiyo ya ugenini naweza nikakujibia nayo ni sahihi kwa sababu ukija kwenye mechi moja nilikuwa nchini Urusi, nilimpiga bondia vibaya mno. Alafu akatoa draw. Si umeelewa? Nikarudi nimeenda Saudi Arabia. Nimempiga yule Porasi yule. Alikuwa na nyota 3 ujue, alafu mimi na 1.5. Umeona? Nimempiga vibaya mno alafu ametoa draw. Sio umeelewa? Kwa waliamua kulinda, eti wanasema wana balance mzani. Sasa wewe una balance mzani kwa kumharibia mwenzio.
Pius hapo hapo tunaona nyinyi ni mabondia wakubwa. Tukuona wewe, Mfaume, Mwakinyo, Dula, Ibra, wote nyinyi ni mabondia wakubwa. Yes. Mnavolalamika hivi, mnaona boxing wapi inaenda? Maana ukimsikia Ibra atazungumza kuhusu waamuzi, majaji, Mwakinyo naye tushamsikia, Dula Mbabe alishawahi kusema kwamba kuna fulani akiwa jaji nitampiga mimi ngumi au akiwa refu, vitu kama hivyo. Ngumi zinaenda wapi?
Sasa ukiona hivyo ujue kweli kwenye commission kuna tatizo ambayo sasa inatakiwa commission yenyewe ndio ikae chini ifikirie. Kwa nini umemtaja nani alizungumza nani? Dula alisema refari akiwa fulani tampiga. Na nani mwingine?
Tumesikia kina Mwakinyo pia alishachagua hadi makomenteta kwamba sitaki commentator fulani.
Kwa nini? Ina maana hayo matatizo yapo, sio kwangu tu. Ina maana mabondia kweli tunafanyiwa vitu vya design hiyo.
Lakini ni top.
Sisi ndio ni top, lakini katika utop unajua the way jinsi unavyo grow up ndivyo unavyoongeza wingi wa maadui. Kwa sababu saizi ukiwa uko tuseme tunawaita manovice, ukiwa novice watu wanakuchukulia poa. Lakini ukishakuwa mtu fulani watu wanaanza kukutengenezea ajira zisizokuwa za msingi. Si umeelewa? Kwa hiyo hizo zinakuwa ni mistake ambazo zinakuwa zinafanyika na uongozi binafsi. Uongozi wenyewe ndio unaweza kukomesha kila aina ya tabia mbaya, iwe kwa refari, iwe kwa bondia. Si umeelewa? Kwa uongozi wenyewe usipoangalia huyu refari namjua. Na changamoto ni kwamba marefari ni wale wale. Refari anakaa Buguruni, rais anakaa Buguruni. Unakuta nani anakaa Masaki, mjumbe au katibu anakaa wapi? Karibu na Masaki panaitwaje? Mikocheni. Si umeelewa? Kwa ni wale wale ni majamaa tu wanaombana chumvi. Sasa je, okay, au refari kakosea ambapo labda hata kuku zake muda mwingine zinalala kwa mwenyekiti. Hata kuja kumhukumu ni kitu kigumu. Sasa ukija sasa kwa sisi tusimpenda, anatoka Katavi, mtu wa Katavi. Sema la nini hilo?
Lugha lugha.
Mwingine mlugaluga, mwingine anatoka Morogoro, mwingine anatoka Tanga. Kisa hatuna ujamaa, basi unaamua tu kutokuisikiliza hoja yangu. Kosa ni kwamba kwa nini uisikilizi hoja yangu?
Kwa nini uisikilizi mada yangu? Alafu nikiongea unasema unanifungia, which is which? Kwa nini unifungie kisa naongea ukweli? Kwa sababu Hapana, sijatishiwa mimi kufungia.
Wewe umetishiwa kufungiwa.
Mimi hapo
Umetoa mfano.
nimetoa mfano. Kwa sababu kuna mabondia wengine, nimeona kuna mabondia kadhaa kadhaa wamepata adhabu za kufungiwa. Ndio maana hata hili nilizungumzia, inatakiwa uongozi wa TPBRC uangalie namna ya utoaji adhabu. Sio adhabu hiyo ni kufungiwa tu. Bondia sasa hivi ana uwezo wa kukukuta wewe kona umetoka kufanya interview, akakushuti kidevu, ukazima, akabeba hizo kamera akaenda kuwauzia watengeza content. Uongo? Mimi nawaambia ukweli kwa sababu maboksa tunatoka katika nyanja tofauti tofauti. Tumeamua kujiajiri, tunajistiri huku. Wewe leo mimi nimefanya kosa la kawaida, unanifungia, na maana unataka mimi maisha yangu yaharibike. Kwa hiyo unanirudisha nilikotoka. Kwa hiyo ukinirudisha nilikotoka, ndio kule kuna wengine wameshika bastola, kuna wengine wana hivyo. Kwa hiyo utatengeneza mazingira magumu.
Ya mitaani watu wanapoishi.
Huku jobless wengi wamepungua kupitia boxing. Narudia tena, jobless wengi wamepungua kupitia boxing. Saizi kila bondia anakaa nyumba yenye gharama kubwa ya kodi, analipa kodi. Bondia analipa LATRA. Nini zile zinaitwa za kiserikali zile. Bondia analipa kila kitu ujue. Sawa, bondia ameajiri watu. Sawa? Alafu wewe unakuja unamfungia. Tayari unamharibia maisha yake. Tumejitahidi kupunguza kule. Mimi huenda mfano